Neo Maema, moja kati ya wachezaji ambao Simba walikuwa na mategemeo makubwa sana kwao, kwamba akija ataleta utofauti mkubwa sana katika klabu ya Simba ni Neo Maema, mchezaji ambaye ametoka Mamelodi Sundowns. Simba walikuwa na matarajio naye makubwa kwa sababu Simba mpaka sasa hawajapata yule namba 10 ambaye ana uwezo wa kurahisisha mashambulizi wakiwa wanashambulia. So Neo Maema alikuja kama hope, yani alikuja kama mtu ambaye angekuja kufanya mabadiliko katika safu ya ushambuliaji, lakini mpaka sasa wamemsajili, lakini tunaona bado akiwa anasuasua. Yes, tunafahamu kwamba katika mechi za kimataifa aliweza kutoa assist katika mechi moja, na pia katika matumizi ya set pieces yuko vizuri na anatoa assist, lakini bado unaona sio yule namba 10 ambaye kama timu pinzani kikaa nyuma, yeye ana uwezo wa kusaidia na kurahisisha mambo au kulainisha njia na Simba kupata matokeo chanya. So mpaka sasa hivi bado Neo Maema anajitafuta. Na ukiangalia Neo Maema ni kama amewekwa mchezaji mbadala, sio mchezaji namba moja. Ni sio kusema kwamba huyu ndio mchezaji ambaye ataanza first 11. Ila tu kocha Pantev anachokifanya kwa sasa ambacho mimi nimekiona ni kwamba ana mtindo wa kupima mechi. Yaani anaangalia hii mechi imekaaje. Akiona kwamba hawa wanaiweza hawa wachezaji ambao yeye kawapanga siku hiyo wanaweza wakaendelea. Ila akiona wamezidiwa na akiona kwamba kuna matokeo yanakuja ambayo sio sahihi, ndio hapo huwa anafanya sub zake za mauaji na kuweka wachezaji ambao wanakuwa sahihi. So mpaka sasa hatujaweza kumuona yule Neo Maema ambaye watu walikuwa wanamuongelea au kumsikia. Na ukiangalia huu ni usajili ambao Simba walitamba nao sana, walikuwa wanasema kwamba wamemleta mchezaji kutoka Mamelodi ambaye ni Neo Maema, na kule alishacheza Mamelodi, wamekuja kwao nahisi ni kwa mkopo. Lakini watu wengi walikuwa na matarajio makubwa sana kutoka kwa Neo Maema, lakini mpaka sasa hatujaweza kuona ambacho amekideliver vizuri, na kusema kweli Neo Maema ndo huyo ambaye watu walikuwa wakimfikiria. So sijajua bado shida ya Neo Maema iko wapi, kwa sababu hata ile mechi ukiangalia ambao wamecheza na JKT juzi, kuna utofauti mkubwa sana ambao ulionekana baada ya Ahoua na Morris kuingia, Abraham Morris kuingia pale. Unaona kabisa Abraham Morris aliweza kucheza vizuri sana na akajikuta anarahisisha sana ile mechi na kuifanya imekuwa rahisi sana baada ya yeye kuingia. Unaona ile namba 10 ambavyo inavyotakiwa kucheza, anacheza Abraham Morris inavyotakiwa kucheza. Ahoua pia alikuwa amecheza vizuri sana na alikuwa na mechi nzuri sana siku hiyo, japokuwa hakuingizwa katika kipindi cha kwanza, lakini pia alipokuja kuingizwa katika kipindi cha pili alikuwa na mechi nzuri sana. Ila Abraham Morris kwangu mimi naweza nikasema alikuwa man of the match kutokana na the way alivyocheza baada ya yeye kuingia. Ni kwamba tu alishindwa kucheza kwa dakika nyingi na labda hakushinda goli. Angetokea ameshinda angekuwa man of the match. Katika hiyo mechi man of the match alikuwa ni Wilson Nangu ambaye ni beki wa Simba ambaye pia ni mchezaji ambaye alitoka JKT Tanzania baada ya kushinda goli lake la kichwa. So Neo Maema ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuwashawishi benchi la ufundi la Simba kuendelea kumwamini na mashabiki pia waendelee kumwamini. So maybe anahitaji muda kuzoea mazingira na ligi yetu hivyo, lakini apart from that mpaka sasa mimi bado sijamuelewa na wala sijajua ni yani anahitaji nini pale Simba ili aweze kuwa sawa kabisa. So until next time, this is Bar Sports. Pia usisahau kutuandikia hapo kwenye comments maoni yako kuhusiana na Neo Maema. Unamwonaje? Yuko sawa kwako ama ni mchezaji ambaye unahisi anahitaji apewe muda zaidi ili aweze kufanya vizuri? So till next time, bye bye.